Nikasema sawa, nitasema nao yale ambao Roho wa Mungu ataweka ndani yangu. Natamani kusema na wewe kwa habari ya maandalizi ya mfungo ambao mnaingia kuanzia leo kwa ajili ya shughuli iliyoko mbele yetu ya mambo ya ujenzi. Sema amina. Kwa hiyo nitasema nawe mambo machache, lakini naamini yataweza kukujenga sana. Lipokee hilo neno, sema amina. Kwa hiyo kwa kuwa tunaingia kwenye mfungo, ninataka nikwambie jambo moja la msingi sana, jambo muhimu la kutazama unapoingia kwenye mfungo. Jambo moja muhimu sana la kutazama ambalo hilo jambo nitakuwa na maelezo mengi sana kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo ninatamani na wewe upokee, sema amina. Jambo la muhimu la kutazama wakati unaingia kwenye mfungo. Alafu fungua na mimi kitabu cha Isaya, Isaya 58. Nitazungumzia kutoka hapo. Isaya 58. Jambo muhimu la kutazama wakati unaingia kwenye mfungo, kwa sababu tunatamani tupate majibu. Maana yake nimesikia hapa tuna michango inatakiwa ni mwezi wa 9 ili mpaka mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: wasioiacha sheria ya Mungu wao hutaka kwangu amri za hukumu, hufurahi kumkaribia Mungu, husema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi na uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikilizisha sauti yenu juu. Hebu sema, hata kuisikilizisha sauti yenu juu. Rudia tena, hata kuisikilizisha sauti yenu juu. Alafu twende mstari wa 5, sema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kuutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta masikini waliotupwa nje nyumbani mwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma na ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena maovu. Mstari wa 10. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapo pambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Jina la Bwana libarikiwe. Akaendelea kuna maelekezo mengi. Ni neno ambalo linatoa mwongozo sana kwa mtu ambaye anatamani kuingia kwenye kufunga. Kwa hilo jambo ambalo nataka tuweke msisitizo linazaliwa na haya maandiko. Sema amina. Alikuwa anauliza swali hapa, inaonekana kuna watu ambao walikuwa wanalalamika, mbona tunafunga na wewe Bwana ujibu? Mbona tunafanya hivi na hivi, Bwana uitiki? Kwa hiyo ni kama watu ambao walifika mahali walikuwa wana uhitaji, wameomba, wamefanya vyote, wakafunga, wakawa wanaona kama Mungu amekaa kimya. Kwa hiyo Mungu akawa anawajibu. Aliwajibu mambo mengi sana. Kwanza ukujua alianzia kuwaambia kwamba msiwe kama taifa lisilotenda haki. Kwa maana mkiwa kama hamtendi haki, mahali pa kwanza ni hapo, hata ufunge namna gani, kama haujasimama na mimi kwenye haki yangu huwezi kupata. Hii ilikuwa ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili nalolitaka mimi, alipokuwa anatoa maelezo anasema, je, mnafunga kwa ajili ya kujitabisha nafsi zenu kwa ajili ya kushindana? Mnataka tu mashindano ndio maana mnafunga? Unajua watu wengi sana utasikia mtumishi, yani na vita pale kazini, kuna mtu anang'ang'ana na kiti changu, naingia kufunga. Nafunga kwa ajili ya kupambana naye. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, unaendeleaje jirani? Anasema mtaani wameanza kunizoea, kuna wachawi hapa, ngoja niingie kwenye mfungo wa kupambana nao na kusalimu katika jina la Bwana. Neno limetoa maelekezo, mnafunga kwa ajili ya kushindana.
Sio kwa ajili ya kuisikilizisha sauti yenu iliyoko juu. Yaani maana yake Mungu anasema hivi, laiti mngejua mngefunga si kwa ajili ya mashindano, bali mngefunga kwa ajili ya kuleta mioyo yenu kwangu, mnisikie nasema nini juu ya hayo mnayoyapitia. Sio mletee hoja zenu, fungeni ili mnisikie. Unaweza ukafunga kwa ajili ya kupambana na jirani yako, kumbe ungefunga kumsikiliza Mungu anasema nini, angekwambia nenda umpelekee chakula. Jina la Bwana libarikiwe. Muulize jirani yako, unafungaga kwa ajili ya nini? Anasema yaani hapa niko kwenye vita mtumishi, nimeingia kufunga. Na kwa sehemu unajipa moyo, unasema nilivuka pale, nilivuka, lakini vita haijaisha mpaka leo. Sasa shetani anakuwa anafurahia vile ambavyo unawekeza nguvu kubwa kupambana na, anafurahia. Kwa nini? Siku utakaojigundua ukatafuta uso wa Mungu na sio kupambana na watu, ndio siku utakuwa umemaliza hiyo vita na ushindi wako. Kwa hiyo shetani anafurahia. Kama aliinuliwa mtu A akakufanyia vita ofisini, ukafunga na kuomba kupambana naye, ili shetani aendelee kukufurahia, anachofanya yule mtu A ataondolewa pale, ataonekana kama umeshinda, alafu anaitwa mtu B. Wewe unasema hivi, kama nilifunga nikamuondoa mtu A, nitamuondoa tena na mtu B. Unaenda kupambana, anamuondoa mtu B, anamleta mtu C. Unakuwa maisha yako ni hivyo hivyo. Kwa nini? Shetani hataki hata siku moja useme sasa nitafunga kutafuta uso wa Mungu, Mungu anasema nini juu ya jambo langu nalolipitia. Siku utakaofunga namna hiyo, shetani anajua hana chake tena. Kwa hiyo atakachofanya anakubadilishia tu watendaji. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi tumeingia kwenye kufunga kwa kupambana na kushindana na sio kutafuta uso wa Mungu. Najaribu kusema na mtu ambaye ukisimama na kufunga, mimi na uhakika Mungu anayo majibu ya namna hii kazi itafanyika. Tukifunga tukajua tunaenda kutafuta kumsikia Bwana anasema nini, tunavuka zaidi ya kawaida. Sema amina. Nitaenda nawe pole pole mpaka tufike panapotakiwa. Mimi mfungo uliobadilisha maisha yangu, wakati huo nilishakuwa mtumishi, naombea watu mtaani pale, baba mchungaji ananijua mimi na yeye, lakini madhabahu ilikuwa hajawahi kunitambulisha madhabahu. Mimi nikawa najua ni sahihi tu, kwa sababu bado nafanya huduma, naenda kila mahali, fungu la kumi ili baba nampa na huduma wapi, kumbe yeye ananiangalia tu, anafuatilia huko pembeni, huyu mtoto anaendaendaje? Sababu mimi kabla ya kunisimamisha madhabahuni pale nimeshakuwa mtumishi mtaani, tunajuana mimi na yeye miaka 5. Kila siku anapewa mashuhuda yangu, mara niko mkoa gani, mara niko wapi, mara niko wapi, na mimi nikawa naona kila kitu kiko tu vizuri. Siku moja msukumo wa kufunga ukaja huko ndani. Sio kama nilikuwa sijawahi kufunga, nishafungaga sana. Lakini siku hiyo tumefunga, nikaita timu yangu ya ombaji, nikamwambia njooni nyumbani tunafunga tatu kavu. Tuna maombi ya tatu kavu. Wakasema tunafunga kwa ajili ya wakaja na bidii kama kawaida. Si unajua ukisikia hivyo maana yake wakajua tuna vita, tunampiga nani mara hii, tunapambana na nani. Walivyokuja wamejiandaa, nikamwambia tunza familia huko nyumbani, waambie tunakaa faragha nyumbani kwetu pale nyumbani kwa baba yangu na mama, kwa sababu walikuwa wako familia. Tukaja pale tukafunga. Tulipofunga wakasema ajenda ya kuombea nini? Tuna ajenda gani? Nikamwambia hivi, mara hii tunafunga kumwambia Mungu tunaleta mioyo yetu kwa sababu tunakupenda. Yaani maana yake moyo wangu unapenda chapati asubuhi, badala ya kula chapati, ule upendo uliokuwa unaupeleka kwenye chapati na uleta kwako, na acha kula vitu unavyovipenda na uleta. Tunafunga kumwambia Mungu tumekuja kukuambia tunakupenda. Hawakunielewa watoto wangu, waliona tunafunga kumwambia Mungu tunakupenda, kwani Mungu yeye hajui? Nikamwambia tufunge. Sasa si mimi bishi, nikishasema jambo langu nimesema. Nikamwambia tunafunga na kanuni ya kuomba. Tukaanza siku ya kwanza tunaomba kila baada, tunaamka saa 12. Yaani kama tunaanza kufunga Jumatatu, wanakuja tunalala Jumapili. Kwa hiyo Jumatatu asubuhi tukiamka saa 12 asubuhi tunaamka, tunaomba saa 12 mpaka saa 1. Tukimaliza saa 1 tunaenda kupumzika, inapita saa 2. Ikifika saa 3 tunaomba tena saa 3 mpaka saa 4. Saa 5 tunapumzika. Ikifika saa 6 tunaomba tena saa 6 mpaka saa 7. Saa 8 tunapumzika. Ikifika saa 9 tunaomba saa 9 mpaka saa 10. Saa 11 tunapumzika. Saa 12 tunakuja tunahitimisha. Kuanzia hapo kila mmoja akalale. Vyumba vingi kapumzike. Usiku hatuamki kukemea, pumzika. Maana watu mnaomba sana lakini hamsikilizi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mchana tu, usiku kila mtu alale. Hamna simu, hamna nini, hamna chochote. Tumemaliza, kila mtu akatulie. Hawakuelewa. Mimi nilipoomba siku hiyo, usiku wa siku ya kwanza ya mkesha, nikapewa somo. Huo ni muda mrefu, ni miaka kama 7 imepita, sio miaka 7, sio 5. Nikapewa somo, nikaona mtu amekuja kama amekaa pembeni ya kitanda changu afa ananiamsha, amka. Nilipoamka akaniambia chukua diary.
Na peni na Biblia, anza kuandika hili somo. Somo nini? Nikawa naambiwa namna ya kushughulika na mifumo. Miaka 7 iliyopita. Sasa hizi ndio ikaanza kufundishwa fundishwa, watu wanaelewa. Mimi nikafundishwa huko wakati huo, naanza kupewa. Sasa angalia sura iliyopewa mimi mifumo. Akaniambia mambo machache, akasema hivi: mifumo inaweka utaratibu wa namna mambo yanatakiwa kwenda. Akaniambia sasa kuna watu wa kwangu wana neema kubwa, lakini mifumo inawazuia wao kutoka. Wewe nataka nikufundishe kitu ili uweze kutoka. Nikamwambia nafanyaje? Akasema hivi, unaona gari? Nikaona gari kwa hapa, nikamwambia naliona. Akaniambia lina spidi ngapi pale kilomita per hour? Nikasema 180. Akasema si unaona hapo 180? Huo ni mfumo wa ndani wa gari, namna lilivyotengenezwa, lina uwezo wa kutembea spidi kiasi hicho 180. Limetengenezwa namna hii, huo ni mfumo wa gari. Sema amina. Lakini akasema pamoja na kwamba mfumo wake unaruhusu kutembea spidi 180, lakini barabarani, akaniambia unaona barabarani? Nikamwambia naona. Unaona mataa? Nikamwambia unaona vibao vinasemaje? Nikasema kuna vibao vinasema spidi 50. Marufuku kuzidisha spidi 50. Alafu kuna vibao vinasema sasa ile marufuku imeondolewa. Alafu kuna taa unaziona nyekundu maana yake simama, njano tahadhari, kijani tembea. Nikamuuliza maana yake, akasema sasa angalia, hiyo ni mifumo ya nje ambayo pia inatumika kuliongoza gari. Gari ina mfumo wa ndani unaoruhusu kutembea spidi 180, lakini nje kwenye barabara kuna mifumo. Kwa hiyo katika mfumo wa nje ukisema gari simama, hata kama lina uwezo wa kwenda lazima lisimame. Kwa nini? Linatii ule mfumo wa nje. Hata kama linaweza kutembea spidi 180, ikifika mahali ni 50, lazima atembee 50. Sema amina. Sasa ndo akaniambia nina watu wangu, wewe ukiwemo, ndani yenu nimeweka cha mno, lakini mifumo ya nje inawazuia. Kwa hiyo kuanzia sasa wewe nimekuweka huru, mifumo ya nje haitakuzuia, utatumika kwa namna nilivyokusudia. Mimi nikasema amina. Nilivyotoka hivi nikafundisha timu yangu, tukamaliza ile mifungo ya tatu kavu. Tunaomba, tunamshukuru Mungu, tunaambia tunakupenda. Tumemaliza Alhamisi, tumekaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nimeingia ibadani. Baba yuko pale anafundisha, anasema alafu na mtoto wangu hapa saa yake imeshafika, ana chaguo kubwa, wala hata hajaniambia, mimi sijui kama ni mimi ananiongelea. Anasema tu sasa nataka asimame hapa, mwana ono njoo ufundishe watu hapa. Mimi tena nikatoka ibadani pale. Saa hiyo kipindi hicho vitu bado haijaanza anza pale, hamna. Kwa hiyo nilikuja nimepewa mic pale, naambia hebu elezea watu jinsi wewe ulivyokutana na Yesu hapa. So unajua jamaa anapenda kucontrol vitu yule. Akamwambia anataka msemee. Mimi nilipofika pale, aliniambia elezea, nikamwambia hivi kabla sijaelezea, kwani tangu Mungu ameumba mbingu na nchi leo si mara ya kwanza nasimama hapa. Hebu kanisa zima simama juu nisaidie mpigie Bwana Yesu makofi. Watu walipiga makofi, yeye mwenyewe akashangaa. Nilicontrol ile ibada dakika 45 mimi nikahubiri. Wakati nahubiri naona yule mtu mfano wa malaika aliyenisimamisha, aliyeniamsha usiku, amesimama kwa pembeni madhabahuni. Alafu ananiambia mifumo imevunjwa, mifumo imevunjwa. Ikafika time ya kuomba, tunaomba pale. Ndio mara ya kwanza jamaa ananiona naombea. Siku zote anajuaga tunaenda hivi. Akaniambia mwanangu, hebu tuombee. Kashika mic, kakemea kakemea moto, kanipa mic. Mimi nikasema kwa jina la Yesu, watu wenye mauti pigwa. Watu wakaanza kutambaa kama nyoka pale. Sasa watu wanafikiri ni kitu cha siku ile. Roho wa Mungu ananiambia ule mfungo wa tatu kavu mliofunga, haya ndio majibu yake. Sema amina. Sasa imagine mimi ningefunga tatu kavu, alafu nasema naenda kupambana na jirani anayesema najitai kiherehere na maombi yangu. Lini ningejua kwamba Bwana anataka anitoe nishinde vita ya mifumo? Unapofunga kwa kushindana, Mungu anaweza akawa ana jambo la kupitisha kwenye mfungo, anakosa pa kupitisha kwa sababu tayari wewe umeshanyanyuka na roho ya kushindana. Ukiingia kwenye mfungo, unataka ukimaliza mfungo uone jirani yako ameanza kutapatapa, uone mfanyakazi mwenzio amefukuzwa kazi, na kwa taarifa yako hajafukuzwa mpaka leo. Kwani uliwafungia mpaka leo nani amekufa? Si wanaishi mpaka leo? Tena ndo sana sana ukimaliza mfungo anakusalimia, mwenzetu naona uko vizuri, Bwana anakutendea mema eh. Unaendelea. Yaani siku uliyoomba kweli kweli ndio asubuhi ukiingia kama wanakudhihaki na Yesu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Muulize jirani yako, unafunga kutafuta nini? Tutaelewana tutaratibu. Leo sitakuwa na mambo mengi. Nisikilize. Hapo akatoa maelekezo akasema, saumu unayoitaka ni ipi? Akasema si kwa ajili ya kuwapa.